Kuhusiana na swala zima la muungano, kesho ni siku ya maadhimisho ya siku ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo waliungana Tanganyika na Zanzibar chini ya waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Hivyo waasisi hao waliangalia kwa jicho la mawanda mapana, hususani ni namna gani ambapo muungano huu unaweza kutunufaisha sisi wa Tanzania. Na leo hii ndicho ambacho tunajivunia mpaka sasa. Tunaweza tukasema kwamba muungano huu umeweza kutusaidia kutoka katika hali ile tulionayo na kufikia sasa katika nyanja tofauti tofauti kama vile za kiuchumi, za kisiasa, kijamii, kitamaduni na mambo mbalimbali. Hivyo basi ukienda kutazama faida ya muungano huu ambao walifanya waasisi wetu wa taifa hili Karume pamoja na Nyerere, kwenye nyanja ya kiuchumi unaweza ukatazama kwamba sasa hivi marais wetu wameweza kupambana na nchi yetu imefika katika uchumi wakati alipokuwa Rais Magufuli, na mama amepokea na nyanja zake anaendelea kupambana kwa jitihada zile alizokuwa nazo hayati Magufuli na yeye kuendelea mbele zaidi. Hata ukitazama masuala mazima ya kibiashara kwamba sasa hivi kilimo kimekuwa chenye tija kwa mkulima, ambapo bei za mazao zimepanda, hivyo imeweza kunufaisha taifa na jamii kwa ujumla ambayo wanaofanya shughuli hizo. Lakini ukizungumzia masuala mazima ya kimichezo kupitia muungano wetu wa serikali hizi mbili, imepelekea leo hii Tanzania tunatambulika Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, hususani kwenye ngazi za virabu pamoja na ngazi za taifa. Leo hii unapozungumzia michezo unazungumzia Simba pamoja na Yanga wanashiriki katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Lakini ukienda kwenye utamaduni, leo hii tamaduni zetu zinatambulika. Unaona jamii kama ya Wamasai, unaona jamii kama ya Wasukuma, unaona jamii ya watu mbalimbali, ambapo mataifa mengine, watu kutoka mataifa tofauti wanakuja katika taifa letu kwa ajili ya kujifunza, kuona namna gani tunavyoishi, vyakula tunavyokula, lifestyle, mavazi yetu tunayovaa, nao wanakuja kujifunza ili kuona namna gani ambavyo yanaweza yakawa na muonekano mzuri kwa ajili ya kutangaza taifa letu. Kwa ujumla wake naweza nikasema kwamba muungano una faida nyingi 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 za kuulinda na kuuendeleza, na hususani ndicho ambacho kinaweza kinachokitufanya sisi Tanzania hii leo tuonekanike taifa lenye nguvu, linaweza kujitegemea na ni taifa ambalo lenyewe lina muktadha na watu wenye umakini katika nyanja zote, uchumi, siasa, kijamii pamoja na kitamaduni. Hivyo basi kwa kusema hayo, naomba Watanzania kuwatakia heri ya siku muhimu kabisa ya muungano wa Jamhuri ya Tanzania kati ya Tanganyika na Zanzibar, na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake pamoja na Rais wa serikali ya Zanzibar kwa mambo yote ambayo wanayoyafanya katika kudumisha umoja huu, na kuomba kwamba mambo haya yaweze kuendelea ili mwisho wa siku tuwe na taifa lenye tija na kufikia malengo ambayo yenyewe kama taifa tumejiwekea.
Kwa kiufupi tu faida ambazo nazozifahamu mimi kutokana na uchache, ingawa sio sana kivile, za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni umoja wetu au pamoja wetu au ushirikiano. Hakuna utofauti kati ya Mzanzibari na Mbara, yaani sote tumekuwa wamoja, tunatembeleana, tunaoleana, tunakaa sehemu moja hivi na hivi. Alafu kingine faida ya muungano kwa upe wangu fikiri naona kama Zanzibar ni kiungo cha Tanganyika. Kwa nini kiungo? Kwa sababu unapozungumzia kiungo kutokana na utovu ule wa bahari ambao uliokuwepo kwa mwelekezeo wa Zanzibar kuja bara. Umeona eh? Unakuta vitu vingi ambavyo vinavyotoka Ulaya vinavyotoka wapi lazima itumie ile bahari ya Hindi, kwa maana kuanzia Zanzibar kuja huku kwetu bara. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya huu muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Zanzibar na Tanganyika, kwa sababu kwanza umeongeza ukubwa wa nchi yetu. Umeona hata nchi nyingi kama unavyojua Marekani ambayo tunaifahamu sisi imekuwa kubwa kutokana na ule muungano wa nchi nyingi. Kwa hiyo hata sisi pia tunajivunia ukubwa wa nchi ambao hii ya Tanganyika kutokana na muungano wa nchi kati ya Tanganyika na Zanzibar. Sehemu yoyote yenye mafanikio Au ni muungano nini, huwa haikosi mapungufu wala haikosi faida. Mapungufu ambayo ninayaona mimi ni unaweza kukuta pengine jamii ya huku mona ya bara inapoenda Tanzania visiwani na au ya Tanzania visiwani na kuja huku bara, kunakuwa na ukubwa au tofauti wa kuingia na kutoka. Umeona hakuna ule usawa kwa maana katika ripoti ambazo mkubwa lazima uupitie uwe nao, tofauti kutoka kule kuja huku na kuja tu muda ambao nini unaoamua wewe. Umeona, lakini vitu vingine naona kama viko sawa tu, wajitahidi viongozi wetu kuweka usawa, kwa vile Tanzania ni moja. Umeona, Tanzania, Tanganyika na visiwani, basi waweke usawa wa watu wote, kwa vile sisi ni wamoja, tunaoleana, tunakaa sehemu moja, tunashirikiana kwa kila jambo, basi wazidi kuimarisha ule umoja wetu, yani kusiwe na utabaka. Umeona, hilo ndo kubwa.
Kwa hiyo kwa siku ya kesho tunatazamia kuwa na maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano. Kwa sisi wanawake ni mazuri, lakini tungependa na sisi nao tuwe tunajaliwa, yaani serikali nayo tukumbuke, mama mwenzetu atukumbuke, na sisi tuliokuwepo katika vijiji, unaona, tushirikiane vizuri na hata wenzetu waliokuwepo Zanzibar nao wawakumbuke waliokuwepo vijijini, kwa sababu sisi wana mama vijijini tunasahaulika sana kwa upande wa huduma hizi zetu za jamii, mfano mahospitali, changia tunakuwa mbali, changamoto mabarabara yanakuwa mabovu, madaraja. Kwa hiyo wakitujali kwa kupitia huduma kama hizo, tukipata huduma zinazokamilika, kwa kweli serikali yetu tutaishukuru na tutazidi kupenda muungano wetu. Sio hawajali tu watu waliokuwa mijini humo, lakini changamoto kubwa zipo kwetu sisi wanawake ambao tulikuwa vijijini tunateseka sana. Huduma zile ambazo ni za muhimu zinatupita, kwa mfano mikopo mingine kwa kina mama nayo inatupita, lakini kama watakuwa wanatukumbuka kwa sisi vijijini, na tunaweza tukajiwezesha tukaweza kuhudumia familia zetu, kusomesha na mambo mengine mbalimbali.
Kwa uelewa wangu ni kwamba ni muungano ambao ulianzishwa na waasisi wawili ambao ni Nyerere na Karume, nia na madhumuni kutuweka sisi Tanzania bara na Tanzania Zanzibar iwe kitu kimoja. Na ndio maana kuja kuangalia Tanzania sisi na Zanzibar ni watu ambao tuko karibu sana, alafu unaweza ukatoka hapo kwenda Zanzibar hamna shida yoyote kuliko sehemu nyingine. Hawajakosea, na ndio maana waliamua au waasisi wawili watuunganishe nia na madhumuni sisi Tanzania na Zanzibar tuwe kitu kimoja na tudumishe kwa ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ndio maana hata tukiwa tunafanya biashara Tanzania, Zanzibar, wote ni kitu kimoja. Faida ya kwanza ni muunganiko kati ya Tanganyika na Zanzibar, lakini faida nyingine ni kwamba sisi Tanganyika na Zanzibar majeshi yetu yanashirikiana kikamilifu, nia na madhumuni kuzilinda nchi hizi mbili. Lakini faida nyingine ni Mzanzibari anakuwa free sana, yani anakuwa huru kumuoa Mtanganyika, lakini Mtanganyika anakuwa free sana kumuoa Mzanzibari.